Vita hii ni ya kila mwana Simba, na Waswahili wanasema ukijua huu mwenzio anajua ule. Sasa wakati viongozi wanapigana kwenye huu, na wewe pia una nafasi ya kufanya ule, ili Simba tuweze kuchukua ubingwa. Watu tunazidiana maarifa, watu tunazidiana ujuzi, watu tunazidiana kuona. Kwa hiyo wewe kama una maarifa ya kutosha, kama una ujuzi wa kutosha, kama uko thabiti kwenye maeneo yako, usisubiri uwe kiongozi wa Simba, usisubiri ufatwe. Hapo hapo ulipo, fanya namna Simba tuchukue ubingwa huu. Kwa hiyo hii vita ni ya kila mwana Simba. Haya mapambano ni ya kila mwana Simba. Heshima tutakayoiweka Jumapili ni heshima ya kila mwana Simba, sio heshima ya Mohamed Dewji peke yake, sio heshima ya Mangungu peke yake, ni heshima ya wana Simba wote. Wewe ndiye ambaye utapita mtaani unatamba, wewe ndiye ambaye utapita mtaani unawadozoa wapinzani wetu. Sasa basi tunatafuta heshima ya pamoja, na heshima ya pamoja tutaipata kwa watu wote kushirikiana na hatimaye tukafikia malengo yetu.
Jamani ubaya. Jamani ubaya. Jamani ubaya. Jamani ubaya.
Ndugu zanguni, tunautaka huu ubingwa. Yaani hakuna jambo jingine tunaloweza kusema zaidi ya kwamba tunataka huu ubingwa, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu huu ubingwa unabaki Simba Sports Club. Mwaka 1993 tuliukosa huu ubingwa, hatuna wa kumlaumu, lakini ni historia ambayo imebaki, imeacha vidonda katika mioyo yetu. Wale waliokuwepo mwaka 93 wameishi kwa maumivu hayo tangu kipindi hicho mpaka hii leo, na wale waliozaliwa baada ya 93 wamezaliwa wakakutana na hiyo historia, imewaumiza hadi kufika kileo, wamefikisha miaka 32, wameendelea kuishi kwenye hiyo historia ya maumivu. Hatuko tayari Simba hii ya sasa kuishi tena kwenye historia hiyo ya maumivu. Hatuko tayari kuliona kombe linakuja uwanja wa Amani alafu linaondoka linakwenda Moroko. Hilo ni jambo ambalo hatuko tayari litokee kizazi hiki, hatuko tayari litokee ndani ya zama hizi. Tutalibakisha.
Ndugu zanguni, hilo halina mashaka hata kidogo. Ili kombe linabaki Zanzibar, kombe linabaki Tanzania, kombe linabaki Unyamani. Maandalizi yote yamefanyika, mipango yote inaendelea kufanyika, na asitokee mwana Simba yeyote akawa na mashaka, akawa na uoga, akawa na wasiwasi eti ya kwamba tumefungwa goli mbili pale Morocco, basi Simba hawezi kupindua meza. Niwahakikishie na tuwahakikishie kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, mbili zinarudi pale katika uwanja wa Amani na moja linakwenda kutupa ubingwa katika siku ya Jumapili.
Jumapili sisi nao baba.
Simba tumeshafanya maajabu makubwa sana Afrika hii. Acha tusizungumzie zamani, lakini ndani ya msimu huu katika michuano ya kimataifa, kila timu ambayo imetufunga tumeifunga. Tangu tumeanza mashindano, kila timu ambayo ilitufunga na sisi tumeifunga. Na safari hii Berkane ametufunga, ameshamaliza zamu yake. Ni zamu yetu sisi sasa kwenda kumfunga Berkane. Kwenye robo fainali Al Masry alitufunga goli 2-0 nyumbani kwake Misri, tukamrudishia 2-0 Benjamin Mkapa, mnyama akaenda nusu fainali. Kwenye hatua ya makundi Constantine alitufunga goli 2-1, tukamrudishia goli 2-0 Benjamin Mkapa. Yeyote ambaye anatufunga nyumbani kwake tunamfunga nyumbani kwetu. Sasa tuko nyumbani kwetu, tutamfunga Berkane kama alivyotufunga nyumbani kwao. Na hatuzungumzi hili kwa sababu ya historia, tunazungumza hili kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya. Tayari Berkane ametangulia, ni wakati wetu na nizamu yetu kwenda kumfanya vibaya katika uwanja wa Amani.
Baba inanibana sana.
Fainali imekuja Zanzibar. Baada ya fainali kuja Zanzibar, mengi yakazungumzwa na wengi wakidhani ya kwamba shughuli yetu imeishia hapa kwa sababu tu Tumetolewa Benjamin Mkapa na tumekuja Zanzibar, lakini tuwahakikishie tu Simba ni mkali zaidi Zanzibar kuliko akiwa Benjamin Mkapa.
We pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia. Haya pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.